Na wasafiri wa magari ya umma wamelazimika kujikakamua kwa kulipa nauli baada ya ongezeko ya bei ya mafuta. Hata hivyo, wale wanaotumia magari ya umeme kusafiri wamekiri kuwa hawajaathirika, kwani nauli imesalia jinsi ilivyo na hakuna ongezeko lolote, kama anavyotuarifu mwandishi wetu Camila Akech.
Ongezeko kwa nauli kote nchini kwa sababu ya ongezeko kwa bei ya mafuta limewasababisha wasafiri kujikakamua vilivyo, wengine wakitumia njia ya miguu na kusema nauli limeongezeka mara mbili ya bei ya kawaida.
Jana mtoto alienda Kibabii, mahali analipanga 100, sasa ni 200. Si unaona? Hiyo 100 ya juu hata at least ingenunulia mtoto machungwa. Sasa tena ni hiyo 200. Tena boda hataki kubagena, anakwambia sasa 200 ama ukae. Tena ako na kiburi. Anakwambia kama hutaki wacha. Tuk tuk mali tunanga kandui na 50 bob. Sasa 30 bob. Sasa ona ni 50. Na mtu hakuna kubageni.
Wakiongezea, walisema ingekuwa vyema iwapo magari ya umeme yangetumika hasa wakati huu mgumu wa uchumi badala ya magari yanayoendeshwa kutumia mafuta.
Gari zenye anasema hizo za stima kama zinaweza fika huku hivi zitusaidie ni sawa,
Aidha, walilalamika kwa magari ya umeme yana uwezo wa kusababisha ajali na badala yake wameiomba serikali kushusha bei ya mafuta.
Lakini kama ziko safe, washukishe tu mafuta, hiyo ndio itasaidia because unajua tusikimbilie hizi digital hizi, unasema ngo deal so good thing twice, zinaweza kuja na zilete mwadara kwa barabara, washukishe tu mafuta, hiyo ndio njia mkato. Hizi ma electronic hizi vehicle hizo zituingie kwa akili hizo vitu, washukishe tu mafuta.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, jina langu ni Camila Akech.